Tuimbe wote.
Ni ibada ya kuaga mwili wa aliyekuwa mwandishi wa habari na mtangazaji wa kituo cha Abood Media hapa mkoani Morogoro, Emmanuel Victor, aliyefariki kwa ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia Aprili 20 mwaka huu. Ibada hiyo imefanyika nyumbani kwake kata ya Mkambarani, halmashauri ya Morogoro, na kuhudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali na kisiasa, ambapo mwili huo utasafirishwa kuelekea Handeni mkoani Tanga kwa maziko. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Amesemwa kwa wema, basi na ikawe mfano kwetu sisi sote. Tunatambua kwamba hakuna mkamilifu, lakini katika utendaji wa mambo yote tunayofanya katika shughuli zetu za kila siku, tujitahidi sana wema uwe mwingi na ubaya uwe mchache, ili ikiwekwa kwenye uzito, basi kwenye uzani ionekane wewe ni mwema na sio mbaya. Sisi kama binadamu, kupitia maandiko yote matakatifu ya vitabu vyote viwili vya Waislamu na Wakristo, tunakumbushwa mambo mawili. Kwanza, kwake tulitoka na kwake tutarejea. Lakini pili, kila nafsi itayaonja mauti. Hizi aya zinapatikana katika dini zote mbili. Kwa hiyo safari ya Ima itukumbushe kwamba na sisi tuko njiani, yeye ametangulia na sisi tutamfuata. Tunatakiwa tutumie muda wetu mwingi kwanza kujiepusha na maovu, kujiepusha na dhambi, lakini pia kwa kuwa sisi si wakamilifu kama nilivyosema, tutumie muda wetu mwingi kutubu dhambi zetu kabla mauti haijatufika. Kwa sababu safari ya kifo haina siku, saa wala muda. Pamoja na ukweli kwamba tunajua kila nafsi itayaonja mauti, lakini kila mmoja wetu amesema da, ameondoka mapema sana. Kila mtu amesikitika kwamba ameondoka katika umri mdogo sana, na kama tulivyosikia ameacha na mtoto wa siku 4. Basi kwetu lililo kubwa kwake ni kumwombea dua na kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili ampokee na aweze kumweka mahali pema.
Ninaitwa Nixon Mkilanya. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Morogoro. Iaminike kwamba protocol imezingatiwa. Sisi kama chama cha waandishi wa habari mkoa wa Morogoro tunaona tumepoteza mtu muhimu mno ambaye ni aghalabu sana kuweza kumpata haraka haraka. Nilikuwa namwangalia Ima kama kijana ambaye anaimarika kadri siku zinavyokwenda. Alikuwa anatoka kwenye utoto, kaenda kwenye ujana, anakuja kwenye utu uzima, namuona. Lakini alikuwa akikua pia kitaaluma.
Wanadamu tuna matatizo. Watu wengi hawajui maana ya imani yao, hawajui maana ya imani yao. Imani ni jambo linalolindwa. Imani ni jambo linalopaliliwa. Imani ni jambo linalo kushawishi kulitumikia. Nilikuwa naona leo asubuhi, kwa sababu leo ni sikukuu na Mheshimiwa Rais alikuwa ndani ya ibada leo, na jioni hii atakuwa anahutubia baraza. Kwa nini rais atambue ibada? Amen. Kwa nini rais atambue ibada? Kwa nini wewe mtu mdogo sana usitambue ibada? Bila shaka rais anatambua yuko pale kwa mamlaka ya Mungu. Yes. Rais anatambua yuko pale kwa ajili ya mamlaka ya Mungu, hayuko pale kama yeye kama yeye. Na mimi niombe wanadamu, tumepewa kibali cha kuumbwa na Mungu, tumetengenezwa, tuna sura ya Mungu, tuna mfano wa Mungu. Kibali hicho ambacho umepewa kipe nafasi, kikupe nafasi ya kuitafuta imani yako. Kila mara mimi nimesema kwa Waislamu na Wakristo, mtu anaweza kusema mimi ni Muislamu, unaendaga msikitini au ni Muislamu tu wa jina? Mtu anaweza kusema Mimi ni Mkristo, unaendaga kanisani au tu ni Mkristo wa jina? Nakaza jambo hilo ikiwa sehemu ya utumishi wa eneo hili, nakaza jambo hilo. Wako watu wanaishi bila kuelewa kwamba waliumbwa na Mungu, wanaishi kwa ajili ya Mungu. Na sasa hapo, hata kama umesoma, uwe profesa, uwe na digrii kadhaa, kama tu unashindwa kuelewa Mungu ni nani, basi digrii yako inakosa maana kabisa kabisa. Naomba mimi niseme hapa, kila mtu aitafute imani yake aitumikie. Kila mtu aitafute imani yake aitumikie. Usiishi kwa kutangatanga, kwa kutojijua. Itumikie imani yako na uwe na uhakika wa imani yako.